إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه من يتق الله يجعل له مخرجا. معشر المسلمين، يقول الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu ya kwamba tuko mwishoni mwa wa Kiislamu. Huu ni mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja, tukiwa katika tarehe ya 19, na mwezi unaofuata mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo tuko katika mwisho wa mwaka wa 1444 Hijiria, tunaelekea kwa 1445 Hijiria. Na miezi hii ya mwisho na pamoja na mwezi wa kwanza wa Kiislamu iko katika jumla ya miezi mitakatifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiashiria katika Qur'an na akaifafanua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia as-sunna. Aya niliyotangulia kuisoma ni aya ya 36 katika sura At-Tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele za Allah Jalla wa Ala ni miezi 12 fi kitabillah, katika kitabu na katika maandiko ya Allah, huko katika lauhi al-mahfudh. Idadi hiyo imewekwa yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambayo Allah subhanahu aliziumba mbingu na ardhi, akaweka utaratibu wa miezi katika mwaka mmoja ni miezi 12, lakini minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ndiyo miezi mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim. Kwa hiyo kwa utaratibu wa Uislamu na mfumo wa Uislamu tuna miezi 12, na ndivyo Allah alivyoumba tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Lakini kuna miezi mitakatifu ambayo ni miezi minne iliyoishiriwa kwenye aya hii. Katika hadithi ya Abu Bakra ambayo ni muttafaqun alayhi, wameipokea mashekhe wawili al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitafsiri aya hii kwa ufafanuzi huu ufuatao pale aliposema, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi Yawma khalaqa as-samawati wal ard, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun wa wahidu fard dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar ma baina jumada wa sha'ban, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema hakika zama zimekwenda zimezunguka zikarudi kama zilivyokuwa katika umbile lake siku ambayo Allah aliumba mbingu na ardhi. Mwaka una miezi 12. Kiislamu iko hivyo, pamoja na kwamba baadhi ya watu wana desturi na miezi tofauti katika huu ulimwengu. Wahabasha wana idadi ya miaka yao. Katika miaka yao wao mwaka mmoja una miezi 13 na kila mwezi una siku 31, isipokuwa mwezi wa 13 kiongozi mkuu atachagua unakuwa na siku ngapi, wiki 2, wiki 3, vile atakavyopanga yeye. Na ndio maana wako nyuma ukilinganisha na miezi miladia takriban miaka 7 mpaka 8. Wa Ethiopia kwa ujumla wako hivyo, lakini kinyume na vile alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwaka una miezi 12 na ndio Kiislamu, na huzingatiwa kwa kuchomoza mwezi mwandamo. Hiyo sio maudhui yetu ya leo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaishiria au akaeleza wazi kwamba miezi hii minne mitakatifu, mitatu imeongozana, mwezi wa Dhulqaada, yani mfungo pili mwezi uliopita, na Dhulhijja, yani huu mwezi tulionao, mwezi wa mfungo tatu, wal Muharram, na mwezi wa Muharram. Lakini mmoja uko peke yake umejitenga, nao ni mwezi wa Rajab, uko baina ya Jumada na Shaaban, mfungo 9 na Shaabani, katikati pana mwezi unaitwa Rajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliainisha akaita Rajabu Mudhar, kwa sababu watu wa kabila la Rabia katika makabila ya Waarabu walikuwa wana Rajab yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameliainisha jambo hilo. Ndani ya miezi hii tunatakiwa tujichunge sana, kwa sababu matakatifu mengi yapo katika miezi hii na kuna mambo mengi yamekatazwa kufanyika katika miezi hii. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ndani ya mwezi huu au miezi hii mitakatifu, zungumza ndani ya miezi hii katika siku hizi ambazo nimezitaja, hususan katika mwezi huu wa Dhulhijja, katika masiku ya haji, siku ambazo Waislamu wa wakati huo walikusanyika kwa maelfu kutoka katika kila upande kuhudhuria na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hajjatul wadaa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hutuba zake alizohutubu katika siku hizi, hasa katika mwezi huu wa Dhulhijja, ndani ya miezi hii mitakatifu, miongoni mwa maneno aliyoyasema na aliyokariri katika hutuba hizo ni ile hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Jabir, imepokewa kutoka kwa Abu Bakra, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Abbas, na lafzi nitakalolileta ni katika matamko ambayo ameyataja sahabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, aliposema sahaba huyu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia watu akawauliza, enyi watu, ayu yaumin hadha, leo hii ni siku gani? Qalu yaumu haram, wakamwambia hii ni siku takatifu, siku tukufu leo. Akauliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Wakasema masahaba, baladun haram, ni mji mtakatifu. Akauliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu?
Wakasema huu ni shahrun haram, mwezi mtakatifu. Baada ya kujibiwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya yafuatayo: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu zimeharamishwa juu yenu. Ni haramu kumwaga damu zenu, ni haramu kudhulumiana katika mali zenu, ni haramu kudhulumiana na kuvunjiana heshima zenu. Hivi vitu vitatu, damu, mali na heshima, hizi ni katika vile vitu vitano vinavyoitwa daruriyatul islami alkhams, vitu vitano vya lazima katika dini ambavyo ni lazima vilindwe. Uislamu katika makasidi yake na malengo yake makubwa kabisa ya kuwekwa sheria ni kuvilinda vitu vitano. Katika hivyo vitano, hivi vitatu vimo katika makasidu shariati alislamia. Kuna vitu zinaitwa ad-daruriyatul khams, mambo muhimu sana ya lazima matano ambayo yatakiwa yalindwe. Kule kuna mawili ambayo hayakutajwa hapo, ni dini, kisha nafsi, yani mali, nafsi, damu ya watu ilindwe, na mali zao na heshima zao na nasabu zao, Sasa ukiangalia mzunguko wa sheria ya Kiislamu umekuja kuvihami tahhivi yanapatikana na kuhakikisha kwamba madhara yoyote yanayopelekwa kuelekea kwenye vitu vitano hivi yanakingwa na havitaguswa vitu hivi na madhara. Miongoni mwa mambo hayo ni haya mambo matatu ambayo ameyagusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu watahadhari sana kudhulumu damu za watu, watu watahadhari sana kudhulumu mali za watu, na watu watahadhari sana kudhulumu heshima za watu, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uharamu wa vitu hivyo na utukufu wa kuvigusa vitu hivyo ni kama utukufu mnaoujua wa siku yenu ya leo katika huu mji wenu wa Makka, katika mwezi wenu huu, kwa sababu jambo hili lilikuwa limeingia katika vifua vyao Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa zama hizo, kwamba miezi hii ni miezi mitakatifu na Maka ni mji mtakatifu. Kwa Waarabu ilikuwa, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wale wote waliokuwa wakifuata mila ya Ibrahim walikuwa wakijua utukufu wa mji wa Makka. Hawathubutu kuvunja heshima ya mji wa Makka na kufanya mambo yoyote yale ya kuichafua Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaeleza kwa mujibu wa ufahamu wao kwamba kama vile mnavyoona Makka ni takatifu na kuwa siku ya leo ni siku tukufu na huu ni mwezi mtukufu, basi hizi mali zenu, heshima zenu na damu zenu ni vitu vitukufu mno, vinafaa kulindwa na kuhamiwa kama vile mnavyolinda siku hizi na miezi hii na mji huu. Ayuha almu'minun ibadallah, enyi Waislamu, yule ambaye ataangalia kwa umakini kabisa katika hali zetu tulizokuwa nazo hivi leo, atawaona watu wengi wamepuuzia juu ya uzito wa vitu hivi vitatu, hasa katika upande wa kumwaga damu za watu. Mtu anaweza kumuua mwenzake kwa namna yoyote ile, kwa siri au kwa dhahir. Anaweza kumuua mwenzake kwa sababu za kijinga, ima kwa sababu za kisiasa au kwa sababu za kiuchumi au kwa sababu tu nyinginezo za mambo ya kiuadui. Mara sikia kuna wivu wa mapenzi, mara si kuna kadha, uhasama wa kugombea mali. Mtu akajasiri katika kumuua mwenzake na akaimwaga damu yake bila ya kujali uzito wa jambo hili na bila ya kufuata taratibu za kisheria. Kuna watu ambao wanajasiri kulielekea jambo hili kwa kigezo cha dini, kwamba wafanya hivyo dinan, chinja kabisa, ua, lipua, kwa madai ya kwamba wanatetea dini. Wako watu wa aina hiyo, na kuna wengine kwa sababu za siasa, wengine kwa sababu ya kugombea mali, na wengine na mingine na mingineyo. Lakini damu ya mwanadamu ileo katika huu ulimwengu imekuwa rahisi kumwagwa kiasi ambacho la yadri almaqtulu ma dhanbu, aliyeuawa hajui kosa lake ni nini, kwa nini kauawa.
Hili jambo limeingia katika mujtamaa wetu, likawa ni rahisi. Leo kuna baadhi ya nchi ukiishi unaishi roho mkononi, wakati wote unaweza kuchomwa kisu, wakati wote unaweza kupigwa risasi, wakati wote unaweza kuuawa, pengine kwa sababu watu wachukue simu tu au wachukue viatu au wachukue pesa zako ulizokuwa nazo, labda 20,000, 30,000, lakini mtu yuko tayari kukutoa roho. Kwenye Uislamu jambo hilo ni halifai, ni jambo baya kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Muislamu hata acha kuwa ana nafasi katika dini yake ya kuogelea kwenye dini yake muda wa kuwa hajawahi kuua. Mtu huyu ana nafasi kubwa ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi anayoyafanya ya siri na ya dhahiri. Ana nafasi kubwa kabisa ya kujichumia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala fadhila nyingi muda wa kuwa hajaua mtu kwa dhulma. Kadhalika suala la mali limekuwa ni mtihani kwa Waislamu wengi, kwa wenye kuswali na wasioswali. Watu wamekuwa hawana uaminifu juu ya mali, mali za watu binafsi na hata zile mali za umma. Leo wewe unaweza kumtafuta rafiki yako, ndugu yako wa karibu kabisa, na mtu wa jirani yako au mtu ambaye unamwamini, ukamkabidhi mali. Bwana, na duka langu hili simamia hapa, na mgahawa wangu huu usimamie, na hii store yangu hii hebu simamia hapa. Wallahi watu hawana hofu, watakuibia. Wanakuibia wewe, waona au huoni, utaibiwa. Na watu wengi ukiangalia asili ya mali zao ni wizi wameufanya baada ya kuaminiwa, wakapata mitaji humo baada ya kuaminiwa. Gari yangu hii isimamie, ataiba. Naona ni halali kwake kuiba. Mali imekuwa ni kitu chenye kudharauliwa, watu hawajali. Na Uislamu umelisisitiza jambo hili. Kuna watu wanazunguka katika mali ya haramu, chumo lao, misingi yao na mitaji yao, matumizi yao asili ni haramu. Na kuna wale ambao wanaaminiwa kwenye mali za umma, amepewa nafasi, cheo kwenye serikali, kwenye ofisi za umma, wewe utakuwa kadha, wewe ndiye msimamizi hapa na pale. Atatumia madaraka alionayo kujinufaisha yeye katika upande wa mali. Ataiba mali za umma bila ya kujali, na jamii inamjenga aibe. Kwa sababu ukipewa nafasi hiyo ukahudumu miaka 10, 15, alafu usijijenge wewe kimaisha kwa njia za wizi, jamii yako itakulaumu, ndugu zako, marafiki zako watakucheka, wewe ni mjinga, umekaa mahali fulani kwenye pesa miaka 10, basi hata ukujenga, hata ukujiwekeza, kwa maana ulitakiwa uibe. Sasa wewe mshahara wako ni milioni 2 au milioni 3, utajenga vipi nyumba za mabilioni? Utamiliki vipi biashara za mabilioni? Na wewe mshahara wako ni huu wa kukukimu maisha yako ya kawaida. Utamiliki vipi vipando vya fahari? Umetoa wapi? Ukiwa hivyo utasifiwa kwamba una akili, na kama hukuwa hivyo wewe ni mjinga, ulisomeshwa ili uibe. Iba. Kwa hiyo mwizi ni yule anaiba kuku, anaiba viatu, anayepora watu simu huku Kariakoo na wapi na wapi, anaiba sufuria, huyo ndio mwizi. Lakini anaibia watu mabilioni ya pesa, huyo si mwizi, huyo ni mtaalam. Ndiyo jamii tunayoishi nayo. Jamii ya Kiislamu haiko hivyo, iko kwenye kusimamia rasilimali za umma na kulinda mali za watu. Haijalishi aliyekudhamini, aliyekupa nafasi hiyo ni Muislamu au sio Muislamu. Na ndio maana Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipopewa nafasi, alipotaka kupewa nafasi ya usimamizi wa mali za nchi ya Misri katika wakati wake, alisema wazi kwamba inni hafidhun alim, mimi ni mchungaji ninayeweza kuchunga mali, tena mjuzi. Yeye ni nasihun amin, yeye ni hafidhun alim. Ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim. Uaminifu uko wapi katika mali za watu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Iko wapi hiyo kwa Waislamu?
Kwa hiyo uaminifu umepotea, bali wengine wanasimamia mali za Waislamu, aukafu za Waislamu wanazila kwa dhulma, dhulma wa udwana. Mali ya Waislamu na mali ya umma anaitumia kwa maslahi yake yeye binafsi na familia yake, na hii ni mali ya Uislamu, ni amana. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Allah subhanahu wa ta'ala asema pindi watajua, si muda mrefu, watajua wale waliodhulumu ni mgeuko gani watageuka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hawatapona. Jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aligusia ni a'rab, heshima za watu, kuvunja heshima ya mtu, ukamtukana mtu, ukamchafua mtu kwa dhulma na uadui ni jambo lisilofaa. Ukamtukana yeye au ukamtukania mke wake au baba yake au mama yake, ukafanya jambo lolote la kumtoza na kuidhalilisha heshima yake ipate kushuka, ni jambo baya kabisa lisilofaa katika Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namalizia khutba yangu, siku moja aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Muflis ni nani? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Masahaba wakasema muflis kwetu sisi ni yule asiye na pesa wala hana bidhaa. Pengine unaweza kuwa huna pesa lakini bidhaa iko dukani, utauza utapata pesa. Sasa yule ambaye hana pesa wala hana bidhaa, huyo ni muflis. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hapana, almuflis innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyama, muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin wa zakah, amekuja na swala, ameswali vizuri, amefunga vizuri, ametoa zaka katika mali yake vizuri kabisa, lakini wayati waqad shatama hadha, atakuja na hali ya kuwa amemtukana huyu. Alikaa kwenye Facebook akaandika maneno ya kumtusi fulani, awe ni kiongozi au mtu wa kawaida, akamkashifu. Amekaa kwenye Instagram akaandika na akaposti vitu vya kumkashifu fulani, ameandika kwenye magrupu ya WhatsApp huko na wapi na wapi, bali kwenye mimbari au kwenye redio au kwenye TV na sehemu nyingine, anazungumza maneno ya kumtukana na kumkashifu fulani. Huyu ni muflis. Waqad shatama hadha waqad qadhafa hadha, na amemtukana huyu, amemsingizia huyu, kamsingizia jambo ambalo hana, huwa bari, yeye ni mtu asiye na hatia, lakini akamsingizia kwamba fulani ana tabia kadhaa. Wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, kuna mali ya mtu ameila. Wasafaka dama hadha, na alimwaga damu ya huyu mwingine. Wa dharaba hadha, na aliwahi kumpiga huyu, huyu kampiga, yule kamuua, yule kachukua mali yake, huyu kamsingizia, huyu kamtukana. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa kutoka kwa huyu aliyedhulumiwa, huyu atachukuliwa kutoka kwake mema yake, atapewa huyu aliyemdhulumu. Yatachukuliwa na mingine, atapewa yule aliyempiga yule, na haya atapewa yule aliyemtukana, yale aliyemsingizia, na zile mali za watu yatachukuliwa katika mema yake kwenye swala na saumu na zaka, watapewa watu wengine. Wa hadha asema kabla an yuqda ma alayhi, itakapokuwa kabla hajamalizwa kuhukumiwa yale yaliyoko juu yake. Ukhidha min khatayahum, asema fa in faniyat min hasanatihi, zikiwa zimekwisha zile yale mema yake aliyofanya, yatachukuliwa maovu yao, atapewa yeye. Wa turihat alayhi, na yatatupwa juu yake. Faturiha thumma turiha fi nnari, kisha atatupwa motoni, waliyadhu billah. Walhadithu akhrajahu Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu la Waislamu kulifahamu, uzito wa vitu hivi vitatu. Sisi tusitasali, tusione kwamba ni mambo rahisi. Ukaa unadhulumu heshima za watu, unadhulumu mali zao na damu zao. Na yoyote ambaye amepatwa na moja katika mambo haya, basi ahakikishe anarudisha alichokidhulumu kwa wenyewe kabla haijafika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sasa mujtama unapokuwa umeishi nje ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vyote hivi vitakuwa rahisi, vitakuwa ni vyepesi kwao. Kuua kwake sio neno, ili mradi ataambiwa kwamba kuna pesa utapata, tutakupa milioni 10, kamuue mtu fulani, atamuua. Tutakupa milioni 100, kafanya jambo fulani, atafanya.
Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala haipo. Muibie mtu fulani, atamuibia. Na nyinyi vijana mliopewa amana za kusimamia katika mali za watu, kwenye maduka ya watu, magodauni ya watu na shughuli za watu, kuweni waaminifu. Wallahi mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mnachokichukua na mnachokiacha. Na swali muhimu utakaloulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuulizwa wewe amalik, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mali yako uliichuma wapi? Tukuhisabie mtaji wako uliupata kwenye nini? Ulianza kilimo ukapata mali hiyo? Ulianza kubeba mizigo? Ulianza kufanya nini? Au ulianza kuiba? Waiba huku waweka huku, una akaunti yako ya siri mwenyewe, wachukua mali ya watu wapeleka kule. Ndivyo ulivyoanza, na utaulizwa mali yako uliitoa kwenye jambo gani. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Allahumma ansur dinak wa kitabaka wa sunnata nabiyyika wa ibadaka al-mu'minin. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka al-mu'minin. Allahumma man arada bina wa bil muslimina su'an فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.